Africa Radio sasa hivi. Mimi hapa naitwa Rich Msafi, Msafi ni Mboko, maji yameloa, niko na Februari binti Omari, professional DJ there. Yeah, hizo zinatoka tribute au nini? Ladies and gentlemen, allow me to introduce to you to the one and only Rayvanny V Vanny Boy, Mbeya City Boy, next level president.
You already know. You already know.
Wagwan.
Hatari mzee wangu.
Wana nyumba wa vioo.
Wanaleta shobo. Tunatupa mawe.
Bana, karibu sana Planet Bongo kakangu.
Asante sana mwana.
It's been a while, it's been a minute, kitambo kidogo, more than 8 years.
Yeah. Imagine miaka 8.
So poa.
So ukiambia umeenda kwenye interview unaambia miaka 8 hujaja hapo, unaona ehe, tunaelekea kwenye ulegend.
Kazi. Ulijendi unaingia hivyo.
Kabisa.
Kwetu imepigwa hapa, professional kaicheza. Na kwenye YouTube yako, content ya kwanza kuipandisha au clip ya kwanza kuipandisha ni interview ambayo ulikuja kufanya East Africa. Yaani YouTube yako si ndio tuliizindua.
Really? Acha bana.
Nakupa hiyo.
Kweli.
Si ndio eh?
Kweli. Una vitu?
So poa.
Kweli.
Na ni ngoma ambayo kwenye story ambazo umekuwa ulipokuwa ukizielezea ni ngoma ambayo ulipata kwenye muda ambao ulikuwa unakuja East Africa hapa hapa, ukapigwa nje pale walipokuwa wanakuja ya moto.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo East Africa wewe hapa ndo tuseme ndo kitovu cha muziki wako.
You know what I like about you? Unakuwaga una details, unakuwaga una taarifa zote.
For sure.
Unaona pale nje unapoingia pale, kwa kuna jiwe fulani limekaa jirani na miti iko pale. Jua linawaka sana, unajua pale nje. Unajua pale nje jua linawaka kinoma.
So poa.
We know that.
Pale kwa sababu unakuwa kushoto uendi, kulia uendi. Si unajua kuna parking upande wa huku.
Upande wa huko ya.
Alafu njia ni nyeupe. Kwa hiyo jua linakupata direct. Kwa kwetu niliandikia nikiwa nje hapa.
Bana.
So kuna history hapa.
How it feels kwa sababu ni situation ambayo kwa muda wako ambao ulikuwa nao, ulivyotulizwa nje, ulikuwa na uwezo wa kufeel vyovyote vile, lakini ukapata idea ya kurekodi wimbo. That means kwamba ulitumia hiyo nafasi kuona kwamba kumbe naweza nikafanya kitu, na likawa ndo goma lako la kwanza pia kuondokea.
Kabisa.
Ukifikiria hizo moment, kuna watu ambao wakipitiaga moment hizo wanakuwa wanakunja, yule alinizinguaga bwana, mimi nilikuwaga hivi nilikaziwa.
Kweli. Kweli.
Kwa kweli ilikuwa ni opportunity ambayo ndio imekufanya Vanny Boy tunaye.
Kweli. Unajua kwenye maisha na mapambano ya maisha you have to be strong.
Sure.
Na unatakiwa uamini kwamba vitu vinatokea. Usijione tu kwamba eti wewe ndo utashindwa kila kitu, hamna. Kuna moments zinakuwaga nzuri pia. Kwa hiyo unaweza ukazitumia moments mbaya kupata moments nzuri. Na it's always like that. Kila siku iko hivyo.
Sure.
Yaani kitu kizuri kinapatikana kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo huwezi kupata kitu kizuri katika urahisi. So ni njia za maisha. Kwa hiyo ukiona unapitia changamoto ndo njia ya kwenda kufanikiwa. Wenyewe wanasema ukiona kiza kimetanda manake that's
Kuna mwanga pia.
Kuna ni ishara ya mapambazuko.
it. That's it.
So kilichokufanya uandike kwetu ni hasira za wewe kuwekwa nje mara baada ya jina lako kukosekana pale mlangoni kwa wale walinzi wa Tove bana.
Of course. Ya, wala hata sio tu kuwekwa nje, lakini tu vyote in general, yani vyote kiujumla. Umezuiliwa, maana wewe pale jina lako alikuwekwa, maana jua linakupiga mia huna.
Utambuliki.
So unawaza kama nikiwa hivi hivi mwanamke anaweza akanielewa? Akasema itabidi lazima nimdanganye. So nikasema imagine ndo namwambia ukweli, ndo idea ilikuja.
Ulikuja na moto bendi hapa. Na ulipokaa hapo alipita Aslay, miaka mitatu fulani iliyopita hapa tulikuwa tulimpa heshima ya Bongo Flava kwa sababu amefanya vingi sana kwenye muziki way back au vipi eh?
Oh yeah. Oh yeah.
Na kwenye maelekezo ambayo alituambia Aslay alisema kwamba sababu mojawapo ya moto bendi kuvunjika ni wewe hapo.
Niliona hiyo.
Uliona eh? Kwa sababu wewe ndio ulifanya wakaona kwamba sasa Vanny Boy kumbe akipata milioni na kwa kwake mwenyewe. Sisi tuko 4 milioni tunagawana shilingi ngapi?
Kweli.
Laki laki au vipi?
Kweli, kweli.
Wewe ndo sababu ya moto bendi kuvunjika. How it feels kuona kwamba wewe ndo uliwafanya wale wakatambua kumbe kuna maisha baada ya moto bendi.
Ni kitu kizuri kwa sababu unajua maisha yanakuwaga na stage, yana hatua. Walikuwa ya Moto Bendi walifanya vizuri, ingawa mimi nilikuwa natamani wasivunjike, lakini ni njia za maisha.
Wasivunjike.
Ndio maana unaweza kuona kila mtu sasa hivi anafanya kitu chake, Bella, Beka, Mbosso, umeelewa, Aslay mwenyewe. So kila mtu sasa hivi anafanya kitu chake yeye mwenyewe. Kwa hiyo wametoka hatua moja wameenda hatua kubwa zaidi. Kwa hiyo kama mimi nilikuwa sababu, maana yake nilikuwa ni sababu ya mafanikio kwao.
Lakini ile wewe pia ulikuwa ni mmoja ambao ilikuwa inatakiwa uchipe kwenye ile genge ya moto. Unadhani uamuzi wa wewe kutokuwepo pale ulisaidia ndio maana tukawa tuna Rayvanny sasa hivi?
Alikataa Diamond. Fela alikuwa sha plan, nimeshatafutiwa hadi sare, akaniambia huyu kipele angetoka kwanza. Nilimind, alisema huyu angetoka kwanza, awaache hawa wanne.
Diamond
Nilimind, lakini sasa nikaja kujua bana, Ndio kama hivyo ninachokwambia, unavyoona vitu vigumu, unaona kama vielewi, kumbe ndo unaenda kwenye mafanikio. So naona nilikuwa wazo zuri kabisa mimi kutoingia kwenye Yamoto Band, imagine.
Yeah. Diamond alisema kwa nini?
Kwa sababu wale walikuwa tayari washahiti.
Ah.
Walikuwa tayari watu washawapitisha.
Oh yeah.
Wewe ukija mtu mpya manake inakuwaje?
Maanake walikuwa wanataka kukuadd pale ambapo walikuwa shahidi.
Tuwe watano. Tuna mtu mpya ndo.
Ndio unakuja wewe. Kwa inawezekana ikawa ndo sababu ya kuachia idea yako ya nitakupwelepweta, kwa sababu ulikuwa unajua ni geng ambayo mlikuwa mnakuja pamoja. Kwa sababu ile ngoma ilikuwa ni, kwa taarifa zangu niliambiwa ni ngoma ambayo mlifanya wewe na mlibidi mfanye wewe na Mbosso.
Tulianza kuandika mimi na Mbosso. Hadi verse ya Mbosso wakati tunaanza kuandika mimi na Mbosso. Sasa mimi si ndo naingia natafuta kujiingiza sasa kwenye kama ndo nilikuwa na kibao tunakuja nacho hicho.
Si ndio?
Kashangaa mbona jamaa wanaendelea wenyewe. Ikawa imefanywa ikawa imeachwa kama chorus. Nikasema labda naweza nikaua chorus. Kwa hiyo wakati najiandaa niandike chorus, alivaa phone ya Slay, kaenda kachapa ile chorus ya Nitakupelepeta.
Mimi si size yako.
Acha hiyo ile inasema unakicha unajifanya we mwenda wazimu. Sidhani kama aliandika sababu alivaa tu phone akaimba walete. Nikaona kwa kweli niko nje ya mchezo.
Umeona stori zako zilivyo nyingi hapa.
Yeah.
Magumu mengi ndio yamekufanya wewe kufanya vitu vikubwa na vizuri. Sasa hivi tunavidiscuss hapa kwetu na nyingine nyingi tu story.
Oh yeah.
Kuna story nyingine behind ambayo uko nayo, unasema kabisa hiki ni chanzo cha mimi kufikia hapa. Yaani kuna gumu lingine ambalo ushakupitia mpaka sasa this time around bila lile nisingekuwepo hapa.
Ni mengi, lakini mimi siku zote waga nakuwa na ndoto ya vile ambavyo nataka kuwa. Na ndo mimi ni mtu ambaye huwezi ukanichanganya kwa maneno au ukaniambia hiki sio. Mimi waga naamini zile njia ambazo napita, na most of the time mara nyingi sana zinakuwaga zina mafanikio. Umeelewa sijui?
Sure thing.
Sipendi sana kurudishwa nyuma na mtu. Na ndo maana mimi nafanyaga vitu ambavyo nikifanya kitu ambacho nafanya kitu ambacho unaweza ukawa hujakiwaza kwa muda huu, lakini mimi nakuwa nishakifanya ambacho najua kitanisaidia mbele. So mtu anaweza akawa anaongea kwamba labda hivi, labda vile, mimi waga nakuwa nimeweka focus. Ndio maana ikifika time sasa mtu anakuja, kumbe ndio ilikuwa hivi, kumbe noma. So napendaga kuwa hivyo. Kwa hiyo vitu vingi sana kwenye maisha ambavyo vishatokea ambavyo vinakupush wewe kwenda mbele zaidi.
All right. So
Yaani kwamba unapokuwa unahitaji kitu zaidi ndipo ambavyo unafanya zaidi.
All right. So
Biashara yako ukisema labda mimi nataka kuifanya hivi hivi tu, lakini ndo nimeridhika hivi, itakuwa hivyo hivyo. Lakini ukisema nataka nifanye biashara yangu hiyo inakuwa unaiongezea manake soko.
all right.
Ndo mimi ninavyofanya muziki. Sifanyi muziki eti kwamba hey, nitaimba tu, nitaenda hapa, nitaimba, nitarudi, nitatoa ngoma mpya niko trending, nitaenda nitarudi, nimetoa hivyo.
All right.
Hapana. Now I'm thinking outside the box.
Haitakuwa ina make sense.
That's what I'm doing.
So kwa lifestyle yako hiyo ya kuwa na ndoto zako ambazo mara nyingi huwa zimekuwa zikitimia, ulishaiota BET, kitu ambacho ulishakipata. Natamani kufahamu ni lini ulianza kuiota BET na mara baada ya kushinda ilikuwa ndo target yako kufikia pale, like ilivyofika fika, ilifika fikaje?
Nilikuwa nimeenda kwenye tuzo moja zilikuwa zinaitwa African Entertainment Awards New Jersey. Tukawa tumeenda pale na kina Harmonize nadhani. Mimi nilikuwa ni kwenye Best New Talent. Umeona, nilipofika pale likatangazwa jina langu pale. Unajua wakati mimi natoka nilikuwa si Rayvanny, ni Raymond.
Raymond, eh?
Kwa hiyo akatangaza pale Raymond. Hicho kijiji kwenye tuzo kimeshangilia. Wakataja washiriki wengine kama hamna habari. Kwa hiyo nimekaa mimi na uhakika kama ya kwangu hiyo.
The right?
The winner is Koleko. Sio mimi tena. So ili niliumia sana moyo, lakini wa kina Harmonize walichukua tuzo, sijui alishinda kina AY, kina nani. Kwa baada ya kuchukua zile tuzo zao, afu kuna Afrima at the same time, kwa sababu Bwana alikuwa ametoka kwenye Afrima, afu tukawa tumekutana New Jersey. Kwa tumefika pale, naziangalia tuzo zao, lakini mwenyewe nikasema tu kwamba mimi nitashinda tuzo kubwa zaidi ya hiyo.
All right.
Nilivyorudi huku, naambia tuzo vipi tu, nikamwambia hamna, hizo achana nazo, mimi nitashinda BET. Nilisema hivyo hivyo.
Okay.
Watu wakacheka na nini na nikajua masiara. Alafu kweli nadhani mwaka uliofuata ndo nikashinda BET 2017.
2017.
17.
Kwa hiyo tulikuwa tumeenda 2016. Kwa ndo hivyo. Sio kwamba ni nabii, lakini nikiwa kitu Unachokiwaza most of the time kinakuwa kinatokea.
Alright.
Uliplani hivyo maana yake kwa maana kwamba 2016 uliwaza kwamba mimi inabidi 2017 nishinde BET.
Nitashinda BET.
Yes.
Since 2017 hadi sasa hivi 2025 ni miaka 8 imepita. Rayvanny haujadondoka pia tena kwenye hizi tuzo, tuone bwana amechukua tena. Ulianza mwanzo, siku zote unakuwa mgumu, ukishapata njia, ulisema mwanzo hapa kwamba ukiona kuna giza mbele kuna mwanga.
Kweli.
Ulipita kwenye giza ukauona mwanga. Sasa hivi kakaangu tunalalamika kila siku tunahitaji pia matuzo hayo. Vanny Boy pia wewe umekuwa ni Mr Global Way, haujapata tena.
Sasa labda yeah. No. Uwezo ukasema utapata BET tu kila siku. Tuzo ziko nyingi mzee wangu. Kama ulishashinda BET, nataka niwe nazo 10. What for?
Imagine.
I have BET in my house already. Kwa na most of the time unajua BET hawezi kukunominate kama hawaja kutumia email.
Okay.
Nimekuwa na emails nyingi sana za BET.
Ndio.
Umeelewa sijui? Lakini mimi sio tena ndoto yangu sema eti sasa hivi tena nataka nishinde BET. Tuzo ni nyingi sana. Mimi nimeshinda tuzo ya Diafa Awards. Tuzo kubwa sana Dubai. Umeelewa sijui? One of the biggest. Umeelewa sijui?
All right.
I was the first African artist, msanii wa kwanza kutoka Afrika, sio Tanzania, kutoka Afrika kuperform MTV.
Africa.
Unajua sio MTV ilikuwa inafanyika hapa MTV mama ya South Africa. No, ile MTV, MTV Ema ambayo kina Michael Jackson, kina nani tumeifanya Budapest, Hungary.
Worldwide.
Na mimi ndio nilikuwa the only African artist wa kwanza kabisa kuperform
Ndio hilo uliperform na Maluma.
Na Malume.
na Maluma. Umenielewa sijui? Ku acknowledge na wale watu. Na nimepanda majukwaa mengi, nimeshinda tuzo nyingi kutoka sehemu tofauti tofauti. Umenielewa sijui? Kwa hiyo tuzo sio tu kwamba uwe nominated BET tena.
Oh, yes.
Imagine nikawa tena nominated Grammy. Umenielewa sijui?
Nakuelewa.
Itakuwa kuna ratiba zangu tu zilikuwa ziko nyingi, lakini itakuwa nifanye Grammy Global Spin ile ya performance. Kwa ukiona hizi taasisi kubwa zinakutambua na kutambua, then you good. BET nayo mzee wangu.
Sasa kwa yote ambayo umeyataja hayo ni CV fulani nzito sana kwenye kiwanda cha muziki, tena ikiwa ni msanii kutoka Tanzania.
Absolutely.
Oh yeah.
Tumekuwa tunaona mbefe leo labda mtu Nigeria sijui wa Ghana kina Sako huko ndo unasikia maprofile yao. Kwa Tanzania kuwa na mtu kama Vanny Boy ambaye profile yake iko juu hivyo, na kwenye mazingira kadhaa ya ukipita kwenye mitandao ni kama huwa ukiangalia ni kama hawatoi hiyo recognition kwamba Vanny Boy bwana kashafanya hivi, Vanny Boy ni mkubwa. Una feel kuona kwamba labda industry ya Tanzania ndo inakushusha wewe, au una feel kuona kwamba baadhi ya wadau wa muziki hawajaona hiko ambacho umekifanya wewe?
Unajua kumshusha mtu, unajua mtu anaweza kumwambia ukamshusha na akashuka.
Sure.
Lakini anatakiwa amue yeye kushuka. Hata ukimwambia mtu kaa chini, anatakiwa amue akae au asikae.
Atamwea kaya wasikae.
Kwa mtu anasema namshusha, sasa ataamua yeye ashuke au asishuke. Sichukuliagi katika engo mbaya sana, au sichukuliagi kama nazisikiaga sana hizo kauli watu wanaongea za kwamba jamaa anafanya vitu vikubwa sana, lakini ni watu kama hawaoni. Sio hawaoni, watu wanaona. Wanaona. Na mimi waga nachukuliaga kitu katika mfumo huu. Kwa mfano, nakupa mfano. Wewe hapo sasa hivi ukiona 300,000 unayo au una?
Ninayo.
Mimi nikisema huna hiyo hela, lakini haijabadilisha ukweli kwamba unayo, kwa sababu bado unayo.
Kwa sababu bado ninayo.
That's how I take things. Mimi napenda nifanye vitu nivitimize mwenyewe kwanza. It's either you appreciate or not, lakini it is what it is. Yani kitu kipo hivyo, yani kwamba toka Tanzania imeumbwa, toka wanaimba wazee wetu huko kitambo kina Remi mpaka leo hii, hakuja kuwapo na msanii kutoka Tanzania mwenye tuzo ya BET.
Sure.
Ni ukweli uongo?
Ukweli.
Hiyo kweli.
Sasa hata ukisema usiseme au usiongee au useme au usiseme, ndio iko hivyo. Mpaka leo toka Tanzania imeanza, majukwaa ambayo mimi nimepanda, hakuna msanii kutoka Tanzania. Naweza kusema labda East Africa hajapanda. Ni kweli uongo? Ni ukweli. So it's either you talk or you don't talk. Kwa mimi waga sijali sana mtu akiongea au asiongee. Juzi nadhani tulikuwa na perform kwenye ufunguzi wa CHAN.
Wachana.
So wale wakija wanaangalia CV yako, wanaangalia experience yako, wanaangalia umefanya kazi gani, wanaangalia umeenda wapi na wapi. Then wanajua okay, huyu jamaa anajua shughuli yake anayoifanya. Wana ku reach out, check na timu, tukaongea, tukakutana. Sio muda ndaliweka ile behind the scene la how tulikuwa tunaiandaa ile. So unauona ule ukubwa na value ambayo anakupa.
Ile performance.
Wale hawezi kuja kwa sababu wewe umesema huyu noma, huyu noma. Hapana, wanakuja kwa sababu wanafuatilia uhalisia. So mimi haini Haijawahi kunichanganya, haijawahi kunivuruga, haijawahi kufanyaje. Mtu akiongea eti umepotea. Mimi naona anapotea yeye. Kwa sababu unajua unashindwa kuelewa.
Alright.
Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu na vitu ambavyo navifanya, na kuambia ukweli kabisa, kuna watu hawajagusa.
Alright. Na sasa hivi unaitwa Rayvanny Maviwanja.
Hawajagusa. I'm telling you.
Sudani yeah, Sudani umejaza sana.
Nilikuwa naongea na timu yangu hapa, nilikuwa naongea na timu yangu. Ndoto yangu ya kwanza ilikuwa kufanya show ya kimataifa katika uwanja wa Mkapa ambao tumeifanya show ya CHAN.
Alright.
Ndoto yangu ya pili ni kuujaza ule uwanja.
Peke yako.
Kwa Mkapa.
Peke yako.
Mwenyewe. Ukija sasa ndio umealikwa labda njoo na wewe utaperform.
Lakini kilichokuleta si ndio hiko.
Lakini kiukweli kabisa mimi naujaza ule uwanja.
Inakuwa ya kwako.
Mtu anaweza kaongea joke wewe hapo atajaza.
Ni plan ya mwaka huu au mwaka ujao?
No, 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 tutatangaza tu tarehe, lakini I'm telling you, naongea mbele ya hii mic kwamba ule uwanja utajaa.
Kwamba utaujaza ule uwanja. Alright.
Kwa sababu unajua kabla hujaanza kuwaza kujaza Wembley London, hapa Tanzania si ndo unajulikana, ukipita kila sehemu anakuita.
Si ndio?
Then kwa nini sasa tusijaze? Sio kwa point ya kujisifia kwamba najaza na watu waseme ujazi hatuji tuone. Hapana, sio hivyo ndugu wa Tanzania.